Watu kishakula zambarau obviously lazima walale. So huyu hapa ndo alikuwa zambarau nyingi kuliko wengine. Bro, inakuwaje ndugu yangu? Habari ya maisha?
Naam.
Habari ya maisha?
Habari ya maisha mazuri.
Eti zambarau bwana, umezionaje hali yake ukishakula?
Sijawahi kula mizambarau. Mimi nadhani umenifananisha.
Walikusingizia zile? Zile walikusingizia?
Labda muulize Nyonyoma kule.
Wanasema kwamba zambarau bwana ukila zinaleta usingizi. Sasa sijajua ni kweli ama
Siwezi tumiaga. Sijawahi kulaga zambarau.
Lakini wale waliotumia uliwaona?
Kwa sababu
Mbona kigumizi brother? Yaani tatizo nini? Ni hiki kitendo cha Zuchu kuachana na Diamond kimekusikitisha au
Wameachana tayari?
Kwani washaachana?
ndo habari zopo mtaani kila sehemu unasikia Zuchu kaachana na Diamond na wewe hujasikia habari hiyo?
Mimi sijafuatilia bwana.
Umesikia tu za watu walioanguka kule Kariakoo.
Kariakoo.
Sijafuatilia bwana.
Angalia hapo. Wewe andika tu Zuchu kuachana na Diamond utaona.
Kuna vitu vya kuangalia bwana, sio hivyo bwana.
Kama vitu gani sasa kwa mfano? Kama vitu gani?
Nataka tuangalie tujue mpaka sasa hivi ndugu zetu waliokuwa Kariakoo hali zao zinaendeleaje?
Wametoka wangapi? Waishatoka wote. Sasa Diamond ndio anayezungusha nani, ndio role model wa vijana wengi hapa mjini.
Tuwafuatilia habari hapa. Yule si Muha yule.
Sasa kwani wasi wa Tanzania au unataka kusemaje?
Wala Burundi wale.
Wao watu wa Burundi, lakini si wako Tanzania.
Sasa
Uraia ni pale ulipozaliwa.
wamekuja tu wahamiaji.
Unajua haijalishi asili ya mtu.
Wahamiaji tu.
Utanzania, mtu kuwa Mtanzania, wapo Wahindi, si ndio?
Eh.
Wahindi asili yao India, lakini kama anazaliwa hapa anaitwa Mtanzania. Kwa sasa yule ni kijana mfano, kwa vijana wengi wanatamani kuwa kama Diamond.
Kama Diamond Platnumz.
Au wewe hujatamani kuwa kama nani? Chibu Simba.
Hapana. Bahati nzuri mimi sio Muha.
Sio lazima uwe Muha. Hiyo vipi?
Kwa sababu ukiitwa Muha, Amuha bwana ni hatari.
Waha wa Tanzania lakini, si ndio?
Yule pale ni Muha yule. Unaweza akakupa siri ya mafanikio.
Waha hawatoi.
Yule pale Muha yule.
Yuko
Yule
Yeah.
huyu. Yule alipolala vile atakupa siri yule nani? Yeye mwenyewe anayo siri.
Eh. Vipi?
Labda huyu chinga.
Uchi.
labda Nyonyoma huyu kidogo anaweza akakupa siri ya mafanikio.
Wanyama.
Chomba chama. Chama kabicha nchoma.
Ah.
Unaona anaposhika tonge lile la ugali unajua kabisa kweli huyu mzee wa kazi. So kazi imesonga eh? Wewe na wewe kazi inalala leo tena.
Hmm?
Hii leo inalala.
Kwezi kila gala mbili kuna ubaya.
Huyu naye atakuwa muha.
Hmm?
Wewe labda
Atakuwa muha huyu.
Hakuna ubaya.
umuulize.
Kwa kazi yake siku hizi, yaani siku hizi speed yake enda chini sana.
Hmm? Enda chini lazima ufanye kazi quality. So kimbize kimbize tu ili mradi.
Quality kwani kwa hiyo mwanzo ulikuwa ufanye quality.
Hapa naweza nikamwaga watu hata siku moja tu pu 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 hata siku moja. Lakini lazima mfanye kazi kwa kiwango.
Kiwango unamaanisha nini?
Watu yani sisi wafanya kazi sababu tunajuana sisi hapa. Tukisimama hapa pige kazi uhakika. Uhakika kweli. Kwa lazima niende.
Kwa hiyo mwanzoni mbona ilikuwa inaenda speed, ina maana ilikuwa haina uhakika.
Sasa kujenga mitofali na plasta.
Kupanga ile tofauti na kupiga plaster.
Kabisa.
Tofauti yake nini kwenye kuchanganya kiwango cha mchanga, simenti?
Plasta na
Sasa mimi sinajenga, nikishamaliza kujenga basi naondoka. Hapo kishapiga plaster.
kujenga kubilo.
Uje upige lati. Yaani ukuta huo mmoja. Uje upige kibao tena, ukuta huo mmoja. Uone kama unapoteza muda.
Tunapoteza muda.
Kujenga kuta zinapanda tu.
Lakini kuta.
Bro, habari ya kazi bwana.
Salama salama.
Naona uko kwenye ibada. Unaitwa nani ndugu yangu?
Ndo Nyonyoma.
Nonoma.
Nyonyoma.
Nyonyoma. Nyonyoma, wewe ukikua toka ukiwa mdogo, hii ndo kazi kabisa ambayo ulikuwa na passion nayo kwamba ukikua niweze kuifanya.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo hapo unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika sehemu ambayo ulikuwa unaitaka.
Kabisa kabisa nimefika.
Ni kitu gani ulikipenda katika kazi hii?
Nafika. Kujenga nyumba.
Kujenga nyumba. Sasa mbona unajenga msingi nani fence baadaye nyumba?
Na ni nyumba na
Hii nyumba.
huku ndani kule nje.
Na kazi hii umeifanya kwa muda gani sasa?
Miaka 10.
Miaka 10. Kuna mafanikio yote ambayo umeona katika kazi hii? Kama
Nimezaa, nimeoa, mtoto kapatikana.
mafanikio yako kuoa.
Mtoto kapatikana kwa njia hii.
Ana mtoto. Unajua Kiswahili kigumu, neno kuzaa. Sasa tutatumia neno gani? Kuzalisha inaonekana kama ina unyanyapaa hivi.
Ewa. Karibu tule.
Nashukuru ndugu yangu.
Karibu tule.
Mimi nitaka tu kujua kwamba hizi kazi
Karibu kula.
Karibu kula kwanza.
Hizi kazi watu wanasema kazi ngumu hizi.
Tule tu. Ngumu kwenda,
Oh, sijui kazi za dharau.
kugumu kwenda kwa Pididi tu.
Kwa Pididi. Pididi ndo nani?
Muulize Diamond.
Diamond tena. Jamani, nimeenda kule umeniambia Muha nisimuulizie. Sasa tena unanirudisha huko huko.
Kamuuliza Diamond kama atarudia kwenda kwa Pididi.
Nani nasikia ameachana na Zuchu sasa ndo.
Sasa ukiachana si kwani mbona mimi niachana mke wangu hujashangaa?
Uliachana naye tena? Sasa kwa nini na umeniambia kazi nzuri, umeoa, una mtoto, tena umemwacha?
Kuachana ni hivi tofauti.
Kwa ajili ya kazi hii akaona kwamba wewe unarudi umechafuka chafuka hivi au? Kwa hiyo kazi sio nzuri.
Hebu tuwe dagaa lakini.
Nashukuru mimi nchi yangu nasikitika hapo uliponiambia hilo swali limeniumiza.
Hawezi kusikitika.
Umeachana na mkeo na kazi Mwenyezi Mungu akakujalia.
Kwani Diamond ndio wa kwanza kuachana na mke wake?
Alioa yule?
Sijui. Wewe umesema ameachana na Zuchu.
Mimi nasikia tu walikuwa watu wanasema, lakini sasa sijawahi kusikia kama ameoa. Mimi mke anajua alioana na yule Zari yule nilionaga kama amefanya harusi.
Sasa wapo hata wazee walishaachana wakaoana wakarudiana. Kwa ni mapito.
Kwa hiyo wewe mmeshindwa kukaa kabisa mkaongea mkasuluhisha. Nani alimwacha mwingine?
Eh?
Nani alimwacha mwingine?
Nani?
Uliachwa au alikuacha?
Mbona nani aliachwa? Nani aliachwa?
Ah, yani wewe na huyo mwenzio.
Mbona rais wako naye aliachwa?
Nani?
Na akaenda kumbembeleza, wewe rudiana naye basi.
Mimi nakuuliza wewe na mwenzio.
Ah, mimi achana mimi nakula hapa sasa hivi.
Nani aliacha mwingine? Wewe uliachwa au uliacha?
Mimi nakula sasa hizi.
Kwa hizo story nyingine kwenye kula hazihusiki, ila hiyo ya kuachwa tu ndo unakula.
Achana.
Wewe utakuwa ulipigwa kitu wewe. Huyu kuna wasiwasi mkubwa alikuwa achwa huyu. Utakuwa aliachwa huyu.
Kuachwa sio issue.
Issue nini?
Issue kuishi.
Kuishi si unaishi. Kwani si unaishi wewe? Sasa issue.
Karibu tule dagaa wako hapa.
Utakula chakula kiko wapi hapo? Chakula kiko wapi hapo chakula?
Basi kama hutaki kula.
Chakula si kimeisha hicho au?
Chakula kinaishaga.
Ah, Nyonyoma mwenyewe. Nyonyoma. Sasa ngoja nimuulize huyu dada.
Kinyoma mwingine yule kule.
Nawe dada, habari yako? Habari yako? Eh? Kwa na wewe wakati ukikua hii ndo kazi ulitegemea kwamba uje kuifanya maishani? Umejikuta tu.
Mama,
Ongea sasa.
sitaki kuongea.
Una miaka mingapi ukifanya kazi?
Sitaki kuongea baba.
Hapo unafanyaje? Una miaka mingapi kwenye kazi?
Na miaka mingapi? Baba, sitaki kuongea.
Kwa nini hutaki kuongea?
Sasa hapo unafanya nini?
Ongea.
Sitaki.
Sasa hutaki nini?
Sitaki kuongea.
Si unaulizwa hapo?
Ndo kazi uliokuwa unategemea yani ukikua, kwa sababu ukikua ile mtu anafikiria mimi nataka nije niwe rais, mimi nataka nije mwanamuziki. Wewe ndo kazi uliofikiria kuifanya hii? Ndio ilikuwa ndoto yako?
Mimi sitaki kuongea.
Hapo naimba. Na hii ndo tatizo tunaowapata Watanzania wengi. Yaani Watanzania huwa wanafeli wakiwekewa kitu cha kutoa mawazo yao. Hapo tu. Sio wa level hii, hata waliosoma. Unaweza kukuta mtu
Wewe dagaa huli. Dagaa huli.
dagaa sasa ugali hamna. Unaweza kukuta mtu ni profesa. Amesoma kabisa nani. Weka sasa mic hapa, mwambie haya profesa, nini maoni yako? Kama walivyosema hao jamaa.
Au kama walivyosema wenzangu na mimi hivyo hivyo.
Sasa unaulizwa wewe utoa maoni yako, huwezi ukawa huyo.
Siwezi kutoa.
Jieleze, mimi bana ninavyoona mambo yako hivi na hivi.
Siwezi kujieleza.
Mimi nilikuwa nataka kiwe hivi, utoe watu wakusikie.
Kabisa.
Lakini sasa utaona mtu atajingata zunguka zunguka hapo kwa Kiswahili. Sasa tubadilishe tu tuweke King'ang'a. All right, what is your opinion on this? Swahili, Swahili national, lugha ya taifa. Sasa Kiswahili lugha ya taifa huwezi. Kiingereza lugha ya kigeni hujui. Sasa tutafanyaje? Wanamlaumu Nyerere.
Na tuongee Kilugha.
Tuongee kilugha sasa, nangu nangu. Mchomba. Wewe mwenyeji wapi kwanza kwa Tanzania?
Kwetu Tanga.
Kipara? Kipara?
Kwetu Tanga.
Tanga. Ah, kule kwenye mahaba. Kwa hiyo Tanga walivyoambia kwamba kuna mahaba ndo kila kitu mnaringa tu, hata kuongea waongee kimahaba. Utakopoteza fursa mjini hapa. Ushatoka Tanga, we huko huko Madale.
Wala kwetu hakuna mahaba.
So Tanga hapa.
Ushaelewa?
Oa, chazi. Njoo hapa.
Haya.
Mbona unaenda huko? Njoo.
Si anakwepa yule naye. Hivyo hivyo ndio unaona unazunguka hivi.
Njoo basi.
Kishaona. Tanzania ni noma ndugu zangu. Mtusaidie sana sisi wa Afrika, tuko huko Tanzania na Madale. Ulisema unaitwa nani dada? Alafu hata jina Sakina.
Naitwa Sakina.
Tuko hapa na kina Sakina kama hivyo unavyomuona Sakina Lyoka. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Sakina Lyoka eh? Anaongea vizuri na yeye mtu wa Tanga, lakini sasa Sakina ndugu yako kwa anakuangusha. Haya, shika hapa basi unihoji mimi.
Siwezi.
Nimekwambia ushike tu angalau basi hata uishike kati wakija kusema aje weke hivi uiweke selfie, mimi na rekodi uko naniona eh.
Aya.
Wakija kusema kwamba angalau kuna watu waliowahi kuishika hii kamera na wewe ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Haya, jina la kwanza unasema unaitwa Sakina.
Wewe unamuona?
Simuoni.
Umeona? Sasa umeshika nini?
Haya. Sikiliza kule sasa.
Aya.
Sakina, umesoma shule gani?
Shule ya msingi kwa Luombo.
Shule ya msingi?
Kwa Luombo.
Kwa Luombo ndo wapi? Unaona hapo wewe unajiona huko kwenye nani kama? Kwa Luombo iko hapa hapa Dar es Salaam au iko Tanga? Ni kitu gani unakumbuka kwenye hiyo shule?
Nakumbuka.
Kimoja tu. Unakumbuka angalau hata mwalimu wako.
Anakumbuka siku alivyochezwa.
Nimechezwa nini?
Hujacheza? Huyu bado hajacheza.
Ah, kachezwa muda mrefu.
Kamecheza tayari.
Bado. Tumecheza?
Mm.
Hatari. Kwa hapa tutabidi tutafute mume tu sio. Haya, basi ndo kama hivyo jamani, mitaa ya Madale huku tuko na engineer Mudi hapa akiwa anaangalia kazi zinavyoendelea.
Tayari.
Kazi unaridhika nayo Mudi? Unaridhika nayo hii kazi inavyoendelea?
Hapa tunalizika nayo. Tunalizika nayo. Bila tatizo.
Unategemea hapa itachukua muda gani kabisa kukamilisha plaster?
Hapo kukamilisha by wiki moja kazi yote itakuwa tayari.
Wiki moja, leo ikiwa ni juma ngapi?
Leo Jumanne
Kwa hiyo mpaka Jumanne ijayo au?
mpaka Jumanne ijayo mambo yatakuwa tayari kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, basi vizuri sana jamani, tunawashukuruni sana wote ambao mmeweza kutoa maoni yenu kuhusiana na hii, akiwepo dada Sakina. Dada Sakina, kwanza ni gea langu.
Hoja mhoji nani kule?
Chenji hamna. Kule kuna 10,000 10,000 tu.
Kamuulize kwanza nani pale.
Unasikia sasa shida ya wabongo nani?
Kamuulize yule pale.
Huyo dada anamdai hela hataki kunigea.
Ile jazo ile kule.
Hivi tumfanyeje? Chenji anakuja anachukua hapa hela anaenda, alafu anakuambia kwako nimeisahau. Kwani hiyo yenyewe umeiwekea alama kwamba uje nikute nilikuwa nimeenda.
Ah, jana nimekuja sijakukuta. Afu jana usiku si hujakuwepo.
Unasikia kesi hizo, unaweza akasababisha mtu akafungwa. Anaitwa nani?
Chazo.
Ah, Chaz. Mambo yanakuwaje bana? Shwari kabisa bana. Tunaongelea masuala ya maisha na maendeleo. Nimeona unapiga kazi hapa. Kazi inaendaje bwana?
Kazi inaenda fresh baba.
Na wewe hii ni kazi ambayo ulitegemea kuifanya kabisa ukiwa toka mdogo?
Oya. Vipi?
Pia kwanza.
Chazi, usimchanganye Chazi kwanza. Mama kahusikaje hapa? Bwana Chazi.
Oya.
Toka ukiwa mdogo watu wanasemaga kila mtu anakuwaga na ndoto yake maishani. Je, wewe hii ilikuwa ni ndoto yako au ni katika tu ile maisha jinsi yanapokwenda ukaona uchagui kazi ngoja nikomae nayo?
Kwa mwanaume huwezi kuchagua kazi. Yoyote kazi inayodondokea mbele, kama unaona nafaa, sio kama ya wizi nini, unapiga kazi.
Kwa wewe ukiwa mdogo ndoto yako ilikuwa ni kufanya nini?
Nikiwa mdogo mimi kazi yangu naona kidogo tukiwepo huko kijijini, lakini nilipoingia Dar es Salaam ndo nikabobea hivi kazi.
Kijijini ulikuwa unafanya nini?
Kijijini kipindi hicho kijijini tunaishi kijijini muda mwingi sana, sisi tulikuwa ni wafugaji wafugaji.
Kwa ng'ombe, mbuzi? Okay.
Lakini nilipoingia mjini
Hamna maeneo ya kufuga.
hamna maeneo ya kufuga, utafuga nini hapa?
Kabidi ushike mwiko.
Kama kawaida.
Mwaka wangapi sasa ukipiga mwiko?
Hapa sasa hivi ni mwaka kama watano hivi.
Mwaka wa 5. Na unaonaje maendeleo?
Inaendelea vizuri.
Kuna mafanikio yote umeona?
Ndio.
Unaweza kushare nasi labda nini umefanya kutoka na kazi?
Mimi tangu nilipojifunza hii kazi mpaka nilipofikia hapa nishajenga kwangu. Na ndio maana nimeishikilia sana kazi ambayo inaniingizia manufaa.
Inakupatia. Shukrani sana. Unawaambiaje vijana ambao wanachagua kazi hapa mjini?
Hapa na mjini inabidi wapambane.
Usizurure tu na bahasha au kinani.
Unaweza ukawa unazurura ukawa mkabaji. Sasa hii kazi Jitume ndipo utaingiza hela yako.
Sawa, shukrani sana. Sasa unamuona mshikaji kama huyu yuko hoi sana, yani inawezekana hii kazi ngumu eh? Au huyu ni msosi?
Ah, hii kazi hamna, lazima uchoke bwana. Huo ni uchovu tu.
Ugali.
Okay.
Ugali.
Haya, basi poa bwana Charles, piga mzigo, piga mzigo twenzetu.
Haina noma kabisa baba.
Yeah. Alright guys, from Africa inakuja live kutokea Madale. Tuko na vijana hapa wanaendelea kupambana, hawa watoto wa Mama Samia. Life tight, lakini hivyo hivyo wanakomaa, wanajua siku moja, wanajua atatoboa tu, au sio?
Wanakomaa na mdogo mdogo.
Mwanamume usifiwe kula, wanasema.
Wanasifiwa kazi
Na jana nasikia ilikuwa siku ya wanaume.
duniani.
Sasa nikawa napitia duniani siku ya wanaume.
Hata nani hajui kuwa siku ilikuwa siku ya wanaume jana.
Ajue wapi? Sasa hiyo siku ya wanaume wanawake wanatumia message kwamba baby, mbona siku yenu hujanitumia zawadi?
Hajui.
Sasa hiyo siku yenu kuzaliwa mwanamume tabu sana. Sasa hapo kuna siku ya wanawake utume zawadi, siku ya kina mama utume zawadi, siku tena ya wanaume baadaye wewe kupokea.
Tangu kweli. Ndio tu
Unaambia bibi, siku yenu leo kabisa, yani mnataka tule mboga tena za majani. Siku ya wanaume lazima tule nyama. Kama sasa si nyie ndo mtufanyie. Kwa bwana kuzaliwa wanaume. Lakini pia nimeona kuna baadhi ya wanawake walikuwa wanazungumzia kuhusiana na ile kauli ya kusema oh, sijui wanawake tunaweza nini. Sasa kwa wanawachana akaambia Kariakoo ile pale imedondoka.
Tunaweza.
Mbona hatujawaona mnaoweza, mnasema mnaweza.
Sijaona hata mmoja.
Waliokuwepo pale haki sawa, wanawake tunaweza.
Nakati nasema haki sawa.
Haya, sasa wako wapi mnaoenda kuokoa pale? Kaambia eti mwanamke asifie kabisa, mimi sihitaji mwanamume, mimi naweza kujitegemea, sijui kitu gani. Kaambia haya, nenda pale basi tukakuona.
Nenda pale kwa ukoe
Kaambia jamani, wanaume mtusamehe, tumekosea.
kabisa.
We need you. Tunawahitaji jamani.
Waliona tindo zinavyopiga.
Waliona timbwili la pale, kwa sababu kuna mambo mengine wanajipa moyo tu, lakini mwanamume mwanamume tu. Mungu mwenyewe ameweka haya maisha yawe hivyo.
Kabisa.
Kuna majukumu utafanya mwanamume, kuna majukumu utafanya mwanamke. Na mwanamke ni msaidizi, by the way.
Kabisa.
Mwanamke hajaletwa hapa aje ashindane na wewe. Hii dunia kuumbwa kwake amekabidhiwa mwanamume kila kitu. Na ndio maana ukuta zamani hata wanawake walikuwa hawahesabiwi. Wakihesabu hivi watu 1 2 3. Yaani wakihesabu wewe wanahesabu, wameshahesabu na mke wako na watoto. Unaona?
Hiyo sensa zamani.
Hawahesabu mwanamke eti wanawake wangapi. Kabla wanawake wa nini? Mwanamke haingii kwenye maendeleo.
Kabisa.
Haendi vitani, walikuwa hawaendi vitani. Unaona? Sasa unamhesabu utampangia maendeleo gani? Kwa sababu kisha hesabu mwanamume, unajua huyu hapa ataoa, atakuwa na mke, atakuwa na watoto. Ushamaliza hiyo, unajua hapa kuna familia.
Kabisa.
Unaona? Sasa leo hii wanakuja wanatumua na wao wanasema sijui wanawake na sisi tu.
Wako sawa.
Hakuna, huwezi.
50-50.
Na ukitaka kuelewa hiyo, wao wanasema unaweza akachukua kama huyu bwana anasema sijui ameachana na mke wake.
Nani?
Wanatoka hivyo wanaenda wanakwambia oh, mimi naweza kulea watoto na nini. Huwezi kukuta hata siku moja mwanamke akamrithisha mwanae au hata akampa baraka.
Kabisa.
Hana.
Kabisa.
Ni mwanamume anayeweza kubariki watoto.
Kabisa.
Hakuna mwanamke anaweza kuambia eti sijui amekubariki wanangu, mtufiki. Hamna. Baraka ziko kwa mwanamume.
Kabisa.
Wewe ukitaka uchemke, mzingue mzazi wako wa kiume. Akikulaani inaenda hiyo.
Ah, hiyo inaenda kweli.
Na akamwambia bana, mheshimu mzee yule mzazi wako. Sababu yule akikutamkia neno linakuwa.
Kabisa.
Kwa hiyo baraka zote wamepewa wanaume. Yule Adam, ukisoma kwenye vitabu vya dini tunaambiwa kwamba yule mwanamke alikula tunda.
Mm. Mm.
Kuja sijui kashawishiwa na nyoka akala tunda.
Mm.
Lakini alipokula lile tunda hakuna kitu chochote kilichotokea. Yaani hii dunia iliendelea kubaki hivyo hivyo ilivyo. Alipogusa Adam tu ndo mgogoro ukaibuka. Yaani alipokula Adam tu
Ah.
Kafichua siri.
ndo kila kitu kikatokea, tukagundua wako uchi, miti ikaanza kupukutisha majani, wanyama waliokuwa wanaenda wana nani, simba anaanza kumkoromea.
Ah.
Kwani imekuwaje tena hapa? Nikaanza kutafuta majani anajificha. Lakini hao walikuwa isha kula ile tunda. Haijatokea. Wengine wapo wanaosema kwamba sijui walifanya eti tendo la ngono sijui nini. So kweli ni tunda kabisa hivi.
Ni tunda kabisa kweli.
Tunda. Walikula tunda kabisa.
Sasa tunda gani hilo?
Wewe hutaki huwezi kulijua kwa sababu ile bustani baada ya kula walifukuzwa.
Bustani ya Edeni.
Unaona? Walifukuzwa kwenye ile bustani.
Edeni.
Baada ya kula
Baada ya kula tu, kwa sababu mle katika ile bustani kulikuwa na miti hii. Kulikuwa na mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu kulikuwa na mti wa uzima. Unaona, sasa ule mti wa uzima ukila matunda yake hufi. Unaona? Sasa huyu Adam aisha keuka kauli ya Mwenyezi Mungu, amekula matunda. Na yale matunda ukila yanakuletea shida, maradhi, kufeli, kuchoka, vyote vinakuja kwenye mwili wako. Alafu ufanye kosa uende ule tena tunda la mti wa uzima, uishi milele. Uone sasa shughuli yake hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa huruma zake akaamua kumfukuza asije akala lile tunda, ili
Oya. Kamate mwanangu lati.
mpe udongo akamate.
huyu akiugua mwili ukichoka na atazeeka afe,
Kuna midongo ile kujaza miti kidogo
Kabisa.
apumzike.
mwanangu.
Leo hii tungekuwa na watu wanaugua kansa lakini hawawezi kufa.
Kaa kweli.
Unakuwa na maumivu siku zote ila hufi. Unaona? Ingekuwa balaa.
Ingekuwa balaa.
Sasa watu wakiambiwa kwamba kifo ni huruma ya Mwenyezi Mungu hawaamini. Wanadhani kwamba huyu Mungu katufanyia ukatili. Ukatili tulifanya sisi kwa kuasi kanuni yake. Alituambia bana, hii msile.
Kuleni.
Shetani kaja akamwambia, huyu mwongo bana, huyu anawaambia msile, sijui eti kila mtakufa, hamfi, ile mtakuwa kama Mungu. Sisi tukaacha kauli ya Mungu tukaenda tukafa. Sasa yanatukuta. Unaona? Yeye akatuhurumia basi, kwa sababu mmekula na dhambi lazima ifanyiwe malipizo. Kile nani lazima hiyo adhabu yake ilipwe. Sasa kipindi hicho nimasubiria hiyo adhabu kufanyishwa, inabidi siku zako umezikata mwenyewe. Mimi nitaka uishi milele, ila sasa umeamua utaishi miaka 200, 900. Kipindi kile mtu aliyeishi siku nyingi hapa duniani ameishi miaka 936. Alikuwa anaitwa Methusela.
Nani?
Methusela 936. Adamu ameishi miaka 930.
Jitu ya kale.
Miaka mingi. Sasa wewe
939, jitu la kale.
sasa akawaambia utaishi, utakufa, upumzike mpaka nitakapokuja.
Na nyinyi vijana wakula kuku wakula, ila sasa hivi mnaishi miaka mingapi sasa?
Unaishi sekunde.
Sasa hivi
Sekunde.
Unaishi tu sekunde, kwa sababu unajua wanakuambia kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Yaani siku moja kwake ni sawa na miaka 1000. Na aliposema kwamba siku utakayokula utakufa hakika, yani tulikufa kwa sababu hamna mwanadamu aliyowahi kuishi siku nzima. Huyo Methusela ameishi miaka 936, haikufika 1000. Kwa sababu yeye kwake siku ni sawa na siku 1000. Kwa hiyo katika ile siku jamaa alikuwa anataka kugusa imalize jioni jioni, akamwambia wewe acha ujinga wewe.
muda umeisha.
Kapigwa chini, muda umeisha wewe. Chakula tunda hapo nataka ukae siku nzima, hamna. Sasa bora yeye amefika jioni. Sisi wengine yani siku inaanza iko saa moja tuishamaliza muda wako. Sasa kwa sababu kwenye miaka 1000 wewe unaishi miaka 50, watu wanakufa na miaka 40, 50. Sasa 50 kwa 1000 hiyo ni saa ngapi unakuwa umekufa? Siku imeanza tu yani ndo saa hata saa la kwanza halijaisha umemaliza mambo yako. Yetu umekuwa, umezeeka, umeisha. Kwa hiyo tushukuru kwa ajili ya kifo kinatusaidia. Sasa tunasubiria siku ya kiyama, maana ile siku ya kiyama sasa ndo takuja kufufuliwa. Kila mtu apewe haki yake.
Kabisa. Kabisa.
Wewe uliambiwa utende mema ukajidai, Mungu hayupo bana. Mungu, hizi stories za wazungu hizi. Mambo ya Mungu haya. Wewe toka dunia hiyo, umesikia wapi Mungu? Sasa wewe unasema toka dunia. Dunia yenyewe imeisha siku 6 tu. Unajua watu wanafikiri kwamba dunia imeishi siku nyingi sana. Yaani ukichukua kwa concept hiyo ya miaka 1000 kwa siku moja, yaani dunia ina siku 6 tu mpaka sasa. Yaani sasa ndo tunaenda kuingia siku ya 7, ambayo siku ya 7 Kulingana na uumbaji Mungu alipumzika.
Hapo umetumia hesabu gani?
Hesabu sio kwambia mwaka mmoja sawa na siku 1000. I mean siku moja ni sawa na miaka 1000.
Siku moja.
Sasa kutoka dunia imeumbwa mpaka kipindi cha gharika.
Ipo kitabu gani hiyo? Na mimi nisije nikabisha tu nikaisome vizuri.
Maandiko ndio yanasema hivyo.
Sawa, ndio ipo kitabu gani?
Takupa aya. Ipo Ezekiel kwambia maana kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000.
Ipo kule mwanangu
Nakuletea. Sasa historia inakwambia hivi, kutoka kipindi dunia imeumbwa mpaka kipindi cha gharika ni miaka 2000. Kutoka kipindi cha gharika mpaka kuzaliwa kwa Kristo miaka hii
Miwili.
2000.
2000.
Kutoka
inakuwa 4000.
4000 kutoka kuzaliwa kwa Yesu. Tena kipindi hicho miaka walikuwa na hesabu 1000 wanarudi chini. Baada ya Yesu kuzaliwa ndo wakaanza moja kwenda mbele. Sasa wamehesabu mpaka leo tumefikia huu mwaka ambao tuko mwaka 1000. Mwaka gani brother tupo sisi?
Ngoja nikate kwanza alafu nitakupigia.
Haujui tuko mwaka gani? 2024. Tuko mwaka 2024. Sasa saizi tuko miaka, yani toka nayo kuzaliwa Kristo ni miaka 2000. Kwa hiyo sasa ukijumlisha hiyo miaka inakuja tu kwenye miaka 6000. Sio siku nyingi.
Yani
Wanahistoria ndio ukienda wanakwambia hii dunia imeishi miaka mamilioni. Mamilioni ikatoka wapi? Wao wanaenda wanapima umri wa jiwe au wa mti. Wanakadiria jiwe linakuonyesha kwamba limeishi miaka milioni 30. Sasa hiyo miaka milioni 30 hakwambii lilitoka wapi? Kwa sababu jiwe lilivyoanza au hata Adam umri wake ungeupimaje? Maki alivyotengenezwa yeye ameumbwa pap yuko tayari. Je, ungemwanzia kwamba ana mwaka mmoja wakati alikuwa tayari ni mtu mzima? Utaupigaje umri wa Adam? Haya. Nani hayo mawe yenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anatamka yanatokea. Lile lilivyotokea ukienda ukalipima ungelikuta lina miaka mingapi? Kuna mtu aliyelipima atuambie kwamba hili sasa toka lilivyoumbwa pale tumelikuta likiwa na mwaka 0 au ilikuwa imeenda.
Kwa hiyo watafiti wanatudanganyaga sana.
Wanatuongopea. Wanatuongopea. Kwa sababu Dr. Leakey yule alogundua kipimo cha kupimia nanio carbon 14.
Angalia pale sasa.
Carbon 14 kuna mti ambao umekuwa kama hivi watu wanauona. Wakaenda wakauwekea carbon 14 unaonyesha kwamba una miaka milioni 28. Kaambia milioni 28 umekuwa mti tunauona tumeupanda wenyewe hapa.
Wakati unakuwa tunauona huu.
Kaambia hiki kipimo chake cha uongo. Wote hao kina nani waliosema sijui binadamu wametokana na masokwe mara sijui nini walibadilika. Kaambia kwani ina maana hao watu wa zamani tu ndio walikuwa badilika. Mbona haya masoko ya leo hatuyaoni yakibadilika basi yoi?
Hiyo ndio revolution of man.
Hiyo evolution ilikuwa ya zamani tu, mbona sasa hizi isitokee basi tukaona hivyo vitu mikia na katika naenda hamna. Kwa hiyo uongo uongo tu, yani dunia imejaa uongo uongo tu.